Huku watahiniwa wa mtihani wa KCSE wakiwa tayari wameanza mitihani yao na KCPE wakitarajiwa kuanza Jumatatu ijalo, mratibu wa mkoa wa Mashariki Evans Achoki amewahakikishia watahiniwa kwamba usalama umeimarishwa kikamilifu.
Tumejiandaa vilivyo katika mkoa wa Mashariki kusambaza mitihani ambayo KCSE imeanza, inaendelea, na KCPE tutaanza rehearsal Friday, alafu Jumatatu kuendelea mbele tutaweza kusambaza na kuhakikisha ya kwamba mitihani imefanyika kwa mazingira inayofaa. Tumejiandaa vilivyo, tutahakikisha kwamba tuko na security ya kutosha kila sehemu ya region yetu ya Eastern. Tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wameweza kufanya mitihani kwa mazingira inayofaa.
Baada ya kuandaa mkao na maafisa wa vitengo vya usalama pamoja na wasimamizi wa elimu kutoka mkao huo, Achoki amesema kuwa mitihani yote itasambaziwa watahiniwa, akisema kwamba watahakikisha kwamba hakuna udanganyifu wowote utakaoshuhudiwa katika mkoa huo na kuwaonya wenye nia ya kushiriki vitendo kudhuru usalama wa mitihani kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Wale watajihusisha na udanganyifu watashikwa na watashtakiwa, kwa sababu nimesema tumejiandaa vilivyo, tumejiandaa vilivyo. Tumefanya briefing kwa county, kila county imefanya briefing na kila officer anajua jukumu lake. Kila sub county imefanya briefing, examination briefing, na kila officer anajua majukumu lake. Kwa hivyo tumejiandaa vilivyo. Yule atakayejaribu kufanya udanganyifu wowote atashikwa haraka sana na kupelekwa kotini.
William Sagut ambaye ni mkurugenzi wa elimu eneo la Mashariki amewataka washikadau wote kufuata sheria za mitihani, akisema kwamba Wizara ya Elimu imeweka mikakati kabambe kuhakikisha mtihani huu utafanyika bila tashwishi yoyote.
Kwa hivyo ningependa kuwahimiza washikadau wote wa elimu kuhakikisha kwamba wameheshimu sheria zilizowekwa ili kuhakikisha kwamba mitihani yetu tunaiandaa kulingana na sheria hizo. Zile changamoto ambazo tumeziona pengine wakati wa kusambaza mitihani ni mambo ya transport, mambo ya hali ya anga, lakini tumejiandaa kwa sababu mitihani hii tumekuwa tukifanya kwa miaka sasa, na jambo hili si jambo la kutushangaza. Sisi tumejiandaa vilivyo kwa sababu hii ni kazi ambayo tunaielewa vizuri na bila shaka tumejiandaa.
Eneo la Mashariki lina watahiniwa 196,434 wa darasa la nane na 134,023 wa kidato cha nne.